MFALME ZUMARIDI.
Bwana asifiwe ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Kwa majina yangu naitwa MFALME ZUMARIDI, mamlaka Bwana Mungu ndani yangu. Kwa siku ya leo njema kabisa, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nakwenda kuongelea kwa habari ya kuchinja. Maana mbele yangu kuna sherehe kubwa sana ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya tarehe 5 ambayo itakuwa ni Jumapili ijayo. Itakuwa ni sherehe ya kuteketeza maagano na mizimu ya ukoo. Lakini pia naomba nieleze kiundani zaidi kwa habari ya sherehe hii, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Wengi tunajua kwamba sisi tumeshateketezewa, umeona, mikosi, laana, magonjwa na kadhalika kupitia watumishi wa Mungu ambao wameweza kazi kina Kristo pamoja na kina Musa, kina Ibrahimu walivyokuwa wanachinja, walivyokuwa wanateketeza, wanaambiwa na Mungu Baba, anawatokea Mungu Baba kwa njia ya sauti na kuwaagiza watumishi wake kina Musa au kina Kristo na wengine na kadhalika. Kwa watu wengi tunajua kwamba Yesu aliyamaliza pale msalabani, kwamba dhambi zetu zote alibeba Yesu. Unaona kwamba dhambi zetu alibeba Yesu, tulichinjiwa na watu wa zamani, kwa hiyo sisi tuko huru. Lakini hapana, nataka nikufungue ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Wanadamu wengi tunafungwa na maitikadi, unaona, na mila, umeona, malana ya ukoo, mamizimu ya ukoo yanatukandamiza. Hapo tunarudi nyuma tunasema kwamba Yesu aliyamaliza pale msalabani au alichinja watu wa zamani tukawa huru. Hapana. Kipindi Musa anachinja, anatokewa na Mungu Baba, anachinja. Alitoa sadaka, au wana wa Israeli walitoa sadaka ya kuchinja ng'ombe, kondoo na mbuzi na kadhalika na kufanya karamu kwa habari yao wao wenyewe, sio sisi. Unaona? Walichinja kutoa laana na nadhiri zao wao kama wao. Unaona? Pamoja na Musa na yeye gisi Mungu alivyomwambia kwamba watakie wana wa Israeli wachinje. Yule alikuwa ni Musa, ndugu mtazamaji, na waliochinja ni watu waliokuwa chini ya Musa. Sisi hatujachinja. Umeona? Kwa hata sisi kuma tuliopo tunatakiwa tuchinje. Unaona? Tutoe nadhiri ambazo tunazo. Laana au maagano, makafara, mizimu waliokuwa nayo wale wa zamani. Unaona? Walikuwa na maagano yao, walikuwa na matambiko yao, walikuwa na makafara yao, walikuwa na mizimu yao iliyowafunga kipindi wapo katika dunia hii. Unaona? Na Mungu Baba alipowatokea kuwaambia kwamba wachinje, wateketeze maagano na manaziri waliokuwa wameyafunga, waliteketeza wao kama wao. Kwa na sisi tulivyozaliwa, tulizaliwa katika laana za mamizimu ya ukoo. Unaona? Tulizaliwa katika laana katika kizazi tulicho nacho. Hiki kizazi tulicho nacho na chenyewe pia kina laana na kina mizimu ya ukoo ya mababu na mabibi. Kwa hiyo sisi kama sisi tuliopo, unaona, tunatakiwa sisi tuchinje kama sisi, sio kuangalia wale. Wale walijichinjia wao kama wao, wakamaliza, laana zikawatoka, mikosi ikawatoka, mizimu ikawatoka, wao kama wao. Na sisi kama sisi tunatakiwa tuchinje kama sisi. Unaona? Wewe ni Juma, unaona? Au wewe ni Juma, wewe ni Mariamu, au wewe ni Asha, au wewe ni nani? Una laana zako za ukoo wewe kama wewe. Unaona? Una maagano yako na mizimu yako ya mababu na mabibi ambayo inakusumbua maisha yako, inakufunga, haufanikiwi, umejaa laana, umejaa tabia mbaya mbaya, umejaa mikosi na kadhalika. Kwa na wewe unatakiwa umtolee Mungu sadaka ya kuteketeza mabaya, ya kuvuruga na kuvunja itikadi za kimila ambazo zimefunga maisha yako. Ndugu mtazamaji, muone watu wanasema kwamba pale msalabani Yesu alipopata mateso kwamba dhambi zetu alizibeba. Hapana. Yesu alibeba dhambi za watu waliokuwepo kipindi hicho. Na wala Yesu hakutumwa kukupigania wewe uliopo leo. Yesu alitumwa na Mungu kuwapigania wale waliokuwepo kipindi kile, anawaongoza wanadamu. Wewe ulikuwa hujazaliwa, wewe ulikuwa haupo duniani, ulikuwa bado hujatoka duniani, wala kutegemea kama utakuwepo duniani. Kwa hiyo Yesu Kristo, Mungu alimtuma Yesu Kristo kuja kuokoa kile kizazi kilichokuwepo kipindi kile. Kwa kupigwa kwake Yesu Kristo, wale waliokuwepo, waliomwamini walipona na dhambi zao ziliisha, waliomwamini. Kwa hiyo Yesu alizibeba dhambi zao, sio wewe leo. Umeona? Wewe sio wewe leo. Unaona, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Kama kwa kupigwa kwa Yesu dhambi zako amezibeba, kwa nini bado unaendelea kutenda dhambi? Kwa nini bado unaendelea kuzini? Bado unaendelea kuiba? Bado unaendelea kuua?
Sungeacha kipindi Yesu amepigwa, na maana sungetakaswa. Dhambi zako zote zingetakaswa, zingebebwa na Yesu. Lakini kwa nini leo kizazi hiki bado tunatenda dhambi na wakati Yesu alizibeba dhambi zetu? Kwa hiyo sasa tunaendelea kutenda dhambi, tunaendelea kumkosea Mungu, tunaendelea kuiba, tunaendelea kuuana, tunaendelea kuuza madawa ya kulevya, mpaka viongozi wa dini wanauza madawa ya kulevya hata mpaka wanakamatwa. Kwa nini tabia chafu zinaendelea? Kama Yesu alibeba dhambi zetu, inakuwaje dhambi bado tunaendelea nazo? Bado tunazo, mpaka viongozi wa dini dhambi wanaendelea nazo. Hasa Yesu alizibeba zipi? Yesu alibeba dhambi za kizazi kilichopita, sio kizazi chetu. Ndugu mtazamaji, kizazi chetu atakiwa atokee mwanadamu abebe dhambi zetu, na sisi, ambaye ni Zumaridi hapa, ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye amehakikishwa na vyombo vya dola vya katika ufalme. Mungu amemtuma kuokoa wanadamu, na yeye atapewa neema ya kubeba dhambi za wanadamu duniani katika kizazi tulicho nacho. Wanadamu tunatembelea vizazi vya wanadamu waliopita. Wao wanadamu sisi hawatuhusu, wala hatuwajui hata sura, hata sura zao tuzitambui. Tumekuta historia zao tu, lakini hata sura zao watu, ndugu watazamaji, hatuzielewi. Wewe utabebaje dhambi mtu ambaye hakujui? Hakujui hata sura yako, wala hana uchungu na wewe, wala hakutambui. Alishaondoka siku nyingi alishaondoka duniani siku nyingi, kizazi miaka 2000 na kitu iliyopita, akawa ameshamaliza kazi ya na Mungu. Watumishi waliopita waliomaliza kazi, ndugu mtazamaji, naomba nielewe, Mungu aliwatuma kwa watu waliowakuta duniani ili kusudi wale watu wapate ukombozi. Mungu akatoa mwili wa Kristo, akautoa mwili wake wa Emanueli, akakaa ndani ya Emanueli ili wanadamu wapate kumuona Mungu ndani ya Emanueli. Sasa wewe leo ndugu mtazamaji, mwili wa Emanueli haupo, utapataje ukombozi? Lazima Mungu asimamishe mwili mwingine, wala wewe unaonekana, kisha huo mwili Mungu Baba atakaa ndani ya mwili huo, wewe upate ukombozi kupitia yeye. Na ukombozi ambao unaenda kupata ndio kama huu sasa. Haukujua kwa habari ya mizimu, leo na kufungua, kwa sababu umefikia wakati wa kuweka wanadamu wote huru, wafunguliwe, watoke ndani ya laana, maana mmekaliwa na laana za ukoo, za mababu, wazazi wenu umechinjia, kabila nyingi wote tunachinja, tuwatambikia mizimu. Kumbe mizimu yoyo tunayoitambikia ndio inatumaliza. Hiyo hiyo mizimu tunayoitambikia, tunayoitumikia ndio hiyo hiyo inatumaliza, inatuchakachua, inatufunga, inatuua. Tunashangaa tunakufa ghafla, kumbe tumebebwa na mizimu. Lazima Mungu asimamishe mtumishi mwenye uchungu na wanadamu waliopo, kisha Mungu Baba akae ndani yake afanye ukombozi kwa wanadamu wanaoonekana kwa macho ya damu na nyama. Wewe hauwezi kukombolewa na mtu ambaye hayupo. Ndugu mtazamaji, mtanielewa tu. Yesu amemaliza kazi, hayupo. Aliwakomboa, aliwakomboa waliomwamini kipindi anatenda kazi duniani. Aliwakomboa na dhambi zao alizibeba, aliwapigania. Maana dhambi Mungu shetani ndio anamleteleza mwanadamu awe na dhambi duniani. Unaona? Kwa hiyo Mungu Baba ndani ya Kristo aliwakomboa wanadamu, akawatoa katika mkono wa kushoto wa shetani, akawaweka katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, wakaziacha dhambi, wakakombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Sasa wewe leo unasema kama nimekombolewa, dhambi zangu zote amezibeba Yesu. Kama amezibeba, mbona tunaendelea kufanya mauaji? Kama amezibeba Yesu, mbona uchafu unaendelea? Mbona mambo mabaya kabisa, uchonganishi unaendelea? Kuuza madawa ya kulevya, kutoa mimba, kubeba wake za watu, mpaka inafikia hatua ndoa inavunjika. Mpaka inafikia hatua ndoa inavunjika kupitia mtu mmoja anaingilia ndoa. Unaona? Anaingilia ndoa, ndoa mpaka inavunjika, inasambaa, watoto mpaka wanasambaa. Alafu mnasema kwamba eti dhambi zetu amezibeba Yesu, wakati bado mnaendelea kuzitenda dhambi, bado mnaua, bado mnazini, bado mnachonganisha watu, bado mnatapeli watu, bado mnafanya yale makubwa kabisa, bado mnachomana visu, mnauana kwa silaha, mnapigana. Sasa kama damu ya Yesu itukomboa pale msalabani, mbona bado tunaendelea uchafu? Kama Yesu angetukomboa sisi, tusingeendelea na uchafu tunaofanya, Tusingeendelea nao. Na maana tungezaliwa watakatifu, tungezaliwa tukiwa wasafi, tungezaliwa katika damu ya Yesu, tungezaliwa tukiwa wasafi, tungezaliwa dhambi hatuzijui, Tungezaliwa katika dunia hii hatuijui dhambi hata moja, maana dhambi zote Yesu alizibeba akaondoka nazo. Tungezaliwa tujui dhambi yoyote duniani, tungezaliwa tukiwa watakatifu, wala shetani asingelikuwepo tena duniani. Umeona? Lakini kumbe Mungu Baba anaokoa Wakati kwa wakati, ukimaliza wakati huu anainua mtumishi mwingine, maana anafahamu kwamba kizazi kinachokuja kitakuja na matukio yake. Kwa lazima yake kile kizazi ainue mtumishi mwingine ili amkabidhi agano, akae ndani yake, atakase kile kizazi, ainukiwe na watu, ainukiwe na watu, watu wamkatae, watu wamchukie, lakini kumbe ndiyo mkombozi. Kwa kila kizazi kinakuwa na msimamizi wake ambaye Mungu amemchagua na Mungu Baba kakaa ndani yake. Lazima kiwe na msimamizi. Mimi leo nikiondoka, kama kutakuwa na kizazi kingine duniani, lazima yake Mungu atafuta tena msimamizi mwingine. Maana mimi nimeshamaliza kazi yangu, mwili wangu umeshafikia kikomo kuishi duniani. Kwa hiyo lazima Mungu Baba ainue mtumishi mwingine wa kizazi kinachofuata. Lazima ainue mwingine, maana kuna watu wataishi, kuna watu tena ambao watakuja tena duniani, kizazi kingine. Kwa hiyo lazima yake Mungu achague tena mtu mwingine ndani ya kile kizazi, akae ndani yake, akiokoe kile kizazi, kwa sababu shetani bado hajahukumiwa, bado yupo anatenda kazi, bado hajapelekwa gerezani, hajapelekwa katika hukumu shetani, bado hajapelekwa hukumuni, bado hajapelekwa katika ziwa la moto. Kwa hiyo lazima yake shetani ataendelea kumwaga roho duniani mbaya, chafu, tabia mbaya, tabia chafu, mauaji, masengenyo, wivu, madawa ya kulevya, kutoa mimba, kuvunja miji ya watu, yote hayo, wizi mkubwa, ujambazi wa hali ya juu. Lazima atatuma roho kutoka kuzimu na kuzimwaga duniani, na uchafu unaendelea duniani. Kwa hiyo lazima yake ainue mtumishi kwa kizazi kilichopo, akomboe watu waliopo waliochafuliwa na mwovu shetani. Wewe huwezi kukombolewa na Yesu. Yesu aliyamaliza pale msalabani, aliyamaliza na watu wake aliokuwa nao, kizazi chake waliomkubali. Waliomkataa walihukumiwa, waliomkataa wako jehanamu, au wengine wako kuzimu. Waliomkubali kwa kipindi chake walikombolewa kwa damu yake, kwa kupigwa kwake watu walipata ukombozi, walipata. Hasa wewe unatakiwa upate. Wale walipata, imeshageuka hiyo sentence, walipata ukombozi, wewe ukuwepo. Kwa hiyo wewe uliopo unatakiwa upate ukombozi, unaona, ufunguliwe. Na ndio maana sasa Zumaridi, Mungu, mamlaka ya Bwana Mungu Baba akaniambia kwamba toa sadaka ya kuteketeza, ya kuchinja mizimu na manaziri wanadamu walioyafunga kwa shetani, nipate kuyakata ili wanadamu duniani wapate connection yangu na wao. Majina ya ukoo yanawafunga wanadamu, na majina ya ukoo yanaletelezwa na mizimu ya ukoo hiyo hiyo. Majina shetani ambaye ni mizimu inakaa ndani ya majina. Umeona? Kwa hiyo unapozaa mtoto unampa jina la ukoo. Wewe haumtambui mwenye jina. Unawajua ni wao wajuju tu, hakuna mwenye jina halisi wa kule ambaye mmemlisi. Hawezi kutambua kwamba alikuwa na kazi gani. Alikuwa mchawi, alikuwa mlevi, alikuwa nani? Hawezi kutambua. Kwa hiyo hata majina ya ukoo, ndugu mtazamaji, yanawafunga wanadamu. Wanadamu nakuta unafungwa kwa sababu ya jina, jina ulilopewa. Umepewa jina la ukoo, kumbe jina hilo linafunga maisha yako. Tena watu wengi sana ambao tumefungwa na majina ya ukoo. Majina yametukandamiza, majina yametufanya yametufanya majina tuteketee, tuangamie, tukose mpaka kazi. Majina ya ukoo. Tuzitue na maisha mabaya. Unajikuta mtu anabarikiwa, ile baraka aliyobarikiwa na Mungu inakufa ghafla. Linateketeza kabisa, maisha yanateketea. Mtumishi wa Baba, jina. Watu tumebebwa na laana za ukoo kupitia majina. Na hayo majina pia ni mizimu ile ile. Mizimu hii inapewa jina la mzimu, lakini wewe hutambui. Jina la aliyekuwa mganga, aliyekuwa jambazi, aliyekuwa mlevi, aliyekuwa muongo, aliyekuwa hana maisha, aliyekuwa maskini, aliyesikinika, unapewa, unabambikwa. Kwa yale yote ya mwenye jina, mabaya yote unayavaa. Na ndio maana siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 5 nitafanya sherehe kubwa ya ng'ombe 15. Mungu ameniambia nitoe ng'ombe zilizonona 15, na hizo ng'ombe sio kwa nimetoa mimi, wamechangia watu wa kanisani, wamechangia mpaka mchele, ili tufanye sherehe, tutoe manaziri. Maana nikiangalia wanadamu duniani tumeenda sana kwa waganga, tumechanjwa. Ujongee ndani ya sherehe hii inakwenda kuvunja takataka zote, inakwenda kuangamiza wanadamu. Wengine mtasema anatoa kafara kwa sababu awaga muishi maneno, awaga muishi maneno, mtasema ametoa kafara huyu, hizo ni kafara zake. Hata watu wa zamani waliambiwa na Mungu Wafanye karamu za kuchinja mabaya. Musa katika kitabu cha Hesabu 15, nenda ukasome kitabu cha Hesabu 15 kuanzia mstari wa pili na kuendelea, utakutana kipengele jinsi Mungu Baba alivyomwambia Musa awaambie wana wa Israeli watoe sadaka za kuchinja ili wapate kuvunjwa, ili wapate kuvunjiwa manaziri waliokuwa nayo na wamfanyie Mungu harufu impendezayo. Watu mtasema tu makafara kwa sababu mnapenda kuinua shetani, na shetani atazidi kuwakandamiza hivyo hivyo. Msiposhtuka, msipofunguka, mtazidi kukandamizwa mpaka itafikia hatua mtajikuta mko kuzimu, anawatumikisha, na mtajikuta mko jehanamu. Kwa sababu ukombozi unapokuja, ninyi mnainua vita, mnaanza kukata ukombozi, mnaanza kuinua vita na maneno mengi ya kuanza kuchafua imani. Wakati huu ni Mungu kaja kukomboa wewe, lakini unaanza kuinua vita na maneno na majungu na maneno na tabia chafu, na kuanza kusema mama anatoa kafara, huyu mama ni muongo. Sina uchawi ndani yangu, hata ndani ya mwili wangu. Tangu umeanza kunifuatilia haujawahi kuona alama yoyote ya Freemason kwenye mwili wangu. Hata pete sina, hata ya urembo sitaki kuvaa. Sababu hata nikivaa pete ya urembo mtasema ngai ana pete huyo. Hata pete sina. Mikono yangu hii hapa haina cha pete. Sina pete yoyote ile kwenye mkono wangu. Sina. Umeona? Wala alama yoyote haujawahi kuona hata alama ya Freemason nimeiweka katika viganja vyangu. Sina nguvu za giza, sina Freemason, sina Illuminati, nina roho wa Mungu atokaye mbinguni, amenituma nije nikomboe dunia, nije niwajuze wanadamu habari njema za ufalme na niwafungue wote mliofungwa na mizimu ya ukoo na laana za ukoo na magonjwa ya ukoo. Kwa sababu kuna magonjwa mengine ya ukoo, kansa, presha, kisukari, mnaambukiziana tu. Familia moja wenye presha 7, familia moja kisukari watu 8, familia moja ukimwi watu 15. Hizo ni laana za magonjwa za ukoo, na hiyo pia ni mizimu ile ile inayokandamiza familia kwa magonjwa. Kwa hata kwenda kwa waganga, kuchanja chale, kufanyiwa maagano, kufanyiwa makafara, kumwaga damu, kutoa wazazi wetu, kutoa watoto wetu, tumeunganishwa na shetani. Kwa lazima yake ifanyike sherehe ambayo itakombaini dunia nzima. Yoyote atakaosadiki na kujiungamanisha na sherehe hiyo, maagano yatatolewa. Lakini pia napenda kutangazia ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, unaweza ukachangia sadaka, maana hata wewe unahusika kwenye maagano ya ukoo, hata wewe pia unahusika katika maagano hayo, maagano ya ukoo. Mamizimu yamekufunga haupati kazi, yamekufunga una magonjwa, yamekufungwa laana, biashara zako zinakufa, umeshakuwa mtu wa madeni. Kumbe ni mizimu ya ukoo wako imekukandamiza, huna mafanikio, huna maendeleo. Ukipata wewe uliyefanya kazi, ukipata mshahara, ule mshahara wako wote unaishia kwenye matatizo. Matatizo yanaibuka ndani ya familia, au kwa mama yako, au kwa baba yako, au kwa ndugu yako. Matatizo yanaibuka. Wewe ambaye unapata mshahara, mshahara wako unaishia kwenye matatizo. Hiyo ni mizimu. Hizo ni laana za ukoo. Hayo ni maagano ambayo yamefungwa na mababu na mabibi ambao sisi hatukuwakuta. Wametufungia maagano. Tumezaliwa ndani ya laana ya maagano. Tumezaliwa ndani ya laana za mizimu ya ukoo. Wazazi wetu, babu zetu, bibi zetu wanachinjia mizimu. Matokeo yake sisi tunakuja kuzaliwa tunakamatwa na ile mizimu. Inafunga kila kona, inafunga kila maeneo. Unaona ndugu mtazamaji? Kwa hata wewe hii sherehe inakuhusu. Unaweza ukatoa sadaka kulingana na uwezo wako kupitia namba za simu unazoziona hapo, kukomboa kizazi chako au kujikomboa hata wewe upate mafanikio. Umefungwa na mizimu ndugu mtazamaji, upate kazi, upate mafanikio, upate maendeleo. Wewe unayekopa kama madeni yamezidi, hizo ni laana za mizimu, ni laana za ukoo. Ndugu mtazamaji, unaweza ukachangia sadaka unayoguswa. Pia ninakukaribisha katika sherehe hiyo na kukaribisha ndugu mtazamaji katika sherehe hiyo. Itakuwa tarehe 5, uko Dar es Salaam, uko wapi, uko Ulaya, uko Mozambiki, uko Kongo, uko Uingereza, uko Tanzania, na kukaribisha katika sherehe hiyo. Unaweza ukafika ukashuhudia wewe mwenyewe kwa macho yako. Ng'ombe 15, watu wamechanga kila mmoja ng'ombe moja moja, watu 15 wamechanga ng'ombe. Pia mchele ni kilo 1500 mchele. Ina maana ni kula, ni kuchinja mizimu, ni kumwaga damu, ni kuteketeza maagano, ni kuvunja makafara, ni kuvunja matambiko, ni kuvunja kila uchafu na kila ubaya ambao umetufunga, ndugu watazamaji wa ZumaridiNews TV. Hivyo nakuomba na kusihi utafute sadaka utume.
Tuma sadaka wewe ambaye utaguswa na kipindi hiki, uliofungwa na laana, haufanyi au maendeleo hakuna, hauolewi, unazidi kukua tu, miaka inazidi kwenda, hakuna kuolewa, hauzai, miaka inazidi kwenda, kizazi kimekamata na mizimu. Maisha yako ya ndoa yamekamatwa na mizimu. Umeona? Haufanikiwi. Mtoto umesomesha kazi hapati. Mtoto anaanza kuomba uganga, laana za ukoo, anaanza kuomba kutambikia. Zote hizo ni laana za mababu na mabibi wa kizazi hiki tulicho nacho. Wewe hujakombolewa na damu ya Yesu. Ungekuwa umekombolewa na damu ya Yesu, matatizo yasingekuandama. Ungekuwa umekombolewa damu ya Yesu, magonjwa, ziki, laana na adha mbalimbali na madeni, kufilisiwa kusinge kukuta. Kama umekombolewa kweli, kwa nini majanga yanakukuta? Kama umekombolewa damu ya Yesu, kwa nini magonjwa yanakukuta? Kwa nini watu wanakwenda msukule? Watu wanazikwa wanaonekana misukule. Kama kweli tumekombolewa kwa damu ya Yesu, mbona watu shetani anawachukua, anawapeleka kuzimu, anawatumikisha, wanakuwa misukule wakati mmezika, wanaanza tena kuwatokea na kusema mimi nipo, na kuambia mimi sijafa, mimi nipo, wakati damu ya Yesu inawakomboa. Damu ya Yesu haikukomboi wewe, naomba nielewe. Damu ya Yesu iliwakomboa waliokuwepo kipindi Yesu yupo, hiyo damu ndio iliwakomboa. Mungu alikaa ndani ya mwili unaoonekana kwa macho ya damu na nyama, akawakomboa wanadamu. Kwa na wewe unatakiwa kukombolewa kwa sasa na Mungu Baba ndani ya kifua cha mwanadamu, akupe ukombozi unayemuona, ambaye atakuwa na uchungu wako kusaidia. Ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, na nadhani nimeongea mambo mengi sana, basi nakukaribisha pia katika ibada ya leo. Baada ya leo kuna binti moja aliyekuwa mchawi chronic, aliyekuwa anamfunga mpaka mume wake, aliyekuwa anamloga mpaka mume wake, aliyetaka kumtoa kafara mtoto wake. Baba yake akakimbiza picha kwangu, nikaishika ile picha, mtoto akaokolewa akapona. Kwa leo anatoa ushuhuda wake wa uchawi wake mpaka alipotaka kuchukua kafara mwanae kuzaa tumboni, lakini kwa neema ya Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake akamkomboa mtoto huyo, hakuweza kwenda kafara. Leo atasimulia mkasa mzima wa kutaka kumchukua kafara mwanae. Pia atasimulia mkasa mzima wa alivyomfunga mume wake mpaka sasa mume wake mpaka anataka kuchanganyikiwa kwa upendo alionao kwa mke wake. Atasimulia leo siku ya ibada ya leo. Kwa hiyo ninakukaribisha katika ibada takatifu, ibada yenye utukufu wa Mungu, ibada yenye baraka za Mungu, ibada yenye neema za Mungu, ibada yenye utukufu, yenye ushindi wa Mungu. Ninakukaribisha sana kwa Mfalme Zumaridi. Mimi hapa nayeongea ndiye Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yangu. Ninakupenda sana, pia nampenda Mungu kuliko ninavyojipenda. Ubarikiwe sana. Uko nami mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana.
Usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.